Haleluya kanisa.
Amen.
Asante basi, kwa sababu tumetoka kwenye kipindi cha sifa, leo inawakaribisha kwa ajili ya kuingia katika kipindi cha salamu. Tumetembelewa na mgeni, karibu ujitambulishe na utupatie salamu. Karibu sana.
Amen.
Haleluya kanisa.
Amen.
Haleluya kanisa.
Amen.
Unapoanza unataja mahali ulipotoka, jina lako, sawa?
Amen.
Bwana alivyokubariki kusali na sisi leo.
Amen.
Amen.
Haleluya kanisa. Haleluya kanisa. Bwana, naomba kwanza kabisa niwapatie salamu kutoka kwa kanisa langu la baba yangu mlezi Mzee Andrea Thomas Balichako. Mmejitahidi, mmepiga hatua, lakini mngepambana hata mkaongeza ongeza parking, hata mwena magari magari hapo nje. Haleluya kanisa.
Ndugu yangu nani mpendwa katika Bwana.
Naam.
Nimesema unasimama unajitambulisha jina na kule ulipotokea, ili waumini wengine wafurahi wajue tunasali na nani.
Sawa.
Kweli.
Sawa. Nimebarikiwa kusali kwa kanisa ambalo kiukweli mngefanya urekebisho wa mabenchi. Sisi kanisa ambalo tunasalia kule ni kanisa ni mabenchi mazuri ya kisasa. Haleluya kanisa.
Hakuna.
Lakini pia ile kanisa wamejitahidi sana. Abarikiwe sana mchungaji wangu mzee Tito, kiukweli Amos Tito.
Ndugu yangu, kama Tito amekutuma umpigie promo humu, tutagombana.
Naam.
Jitambulishe jina, ni nani, unatokea wapi? Tito anafanya nini wakati mimi niko hapa?
Nilikuwa najaribu kuongelea kuhusu nani kanisa nililotokea. Ni kanisa fulani hivi kubwa kubwa, sio kama aka tunasali sehemu kiukweli hamna hata hewa. Haleluya kanisa. Nauliza ni amina. Ka kanisa aka ni kadogo kiukweli, tunabanana. Haleluya kanisa.
Amen.
Nyumbani kwa Bwana inabidi weli kanisa likubwa, mzinga wa kanisa. Haleluya kanisa. Kanisa.
Amen.
Unajua wewe ni mtu mzima. Na Bwana Shemasi alipokunyanyua, tunajua tumenyanyua mtu mzima ambaye anatoa vitu vya busara.
Kanisa.
Lakini naona unaugeuka unakuwa kama mzee Yusuf, unaanza kuchamba watu ndani. Ukubwa wa kanisa au udogo wa kanisa, wewe unakuhusu nini?
Hapana, nilikuwa najaribu kuonesha kwamba kanisa nililotokea, nimetokea kwenye kanisa ambalo kuta zake sio kama hizi hapa.
Na nini?
Yaani unakuta kuta kwanza imewekewa mawaiti skim wall put, yani inang'aa. Alafu baadaye ndo akapaka rangi. Yaani ukuta mzuri, sio huu ukuta utafikiri umeliwa na mchwa. Haleluya kanisa.
Unajua unaniona kama matako yako, tutakosana na wewe kumbavu hii.
Naam.
Huyu bwana mtoe kunakofuata nampiga ngumi.
Game over.
Kipindi cha ushuhuda na utambulisho nadhani kimeisha.
Naomba nijitambulishe.
Kimeisha kaka, tuheshimiane.
Naomba nijitambulishe.
Jitambulishe dakika moja kaka, haraka haraka.
Haleluya kanisa.
Amen.
Nimejua nilipokosea. Naomba nijirekebishe.
Uongo, uongo.
Sawa.
Jirekebishe haraka tuna.
Nimetokea kwa kanisa ambalo juu paa imewekwa nzuri, paa nzuri kabisa, kuna gypsum board nzuri, zote zimetokea Magic Builders. Yaani lile kanisa kiukweli wamebarikiwa sana. Haleluya kanisa.
Hebu kaka tuheshimiane. Naomba ukae.
Haleluya kanisa.
Naomba ukae. Naomba ukae.
Na lile kanisa letu michango, kwa mfano nyinyi nimeona sadaka nzima eti 27,500. Sisi kule kwa kazi watu wanafaa ma TRA manini, yaani hiyo ni sadaka tu ya mtu mmoja.
Wewe unafanya kazi wapi? We baba, wewe unafanya kazi wapi?
Mimi ni mpambanaji. Haleluya kanisa.
Mpambanaji kwenye hiyo sadaka hapo, wewe si una wewe umetoa hapo, wewe umetoa ngapi kwenye 20,000 na ngapi? Wewe umetoa ngapi?
Mi bado sijabarikiwa sana.
Sasa hujabarikiwa kielele cha nini?
Haleluya kanisa.
Hauna cha haleluya, kielele cha nini? Umeshinda ujitambulisha, kaa chini. Mara sijui ukuta wenu umepauka, mara sijui nini, mara sijui umepaka sijui gypsum sijui kutoka wapi. Wewe inakuhusu nini hapa?
Samahani mchungaji, hivi na wewe hauna gari? Haleluya kanisa.
You are a bad boy.
Sina gari. Haya, wewe unalo umelipaki nje.
Bado sijabarikiwa.
We baba, hebu naomba utoke wewe.
Hapa cha kutoa ni hizi kuta ambazo hajaskimiwa na Wallput kutoka Magic Builders International.
Ile bidi nimekwambia naomba utoke ndugu yangu.
So mngetoa hizi gypsum ambazo hazijatoka Magic Builders. Maana hapa tukisema moto uungue hapa, wote tunaisha, hadi wewe mchungaji unaungua kipumbavu. Nitacheka.
Hebu toka hapo utacheka nani kucheka. Hebu toka hapa nitonorea barabara yako hapa. Mtu mzima msheti wewe.
Samani, nikiwa natoka naomba nikuulize samani hivi. Samani lakini hivi mchungaji una gari?
Baba yako ana gari.
Ana. Kimenikosa hicho.